Counties, eh? Start that.
Okay.
Kwamba kuna sukari inaingia hapa ya magendo. Sukari hii imefika sasa, iko hata katika maduka, iko katika wholesale, inauzwa wazi. Na tunajiuliza, je, sisi kama hii sukari tutairuhusu iendelee kuingia, wakulima wetu watakuwa namna gani? Wakati bei itateremka chini, sisi tutasomesha watoto namna gani? Wakulima wetu watajimudu namna gani? Na hii mambo inaonekana imeendelea sana wakati huu sisi tunapambana na hili jangwa la corona ambalo limeathiri nchi yetu, limeathiri watu wetu.
The current period of COVID-19 pandemic, where our farmers and economy has been adversely affected, we need measures put in place to control the importation of cheap sugar to assist our economy to survive during these hard times. We as leaders, we appeal that we put our efforts together to save our people from Western region who suffer at the expense of few greedy Kenyans in the name of importation of sugar in our country.
Mumias ilikuwa very stable, Nzoia ikawa very stable. Hizi viwanda zingine ndogo West Kenya, Butali zikaanza kufanya kazi vizuri. Baadaye tukawa na allegation ya kwamba zinaleta sukari kutoka nje, wana repackage. Dakika kidogo zikawa zimeingilia hizi miwa za wakulima, wakifanya poaching, wakipeleka kwa viwanda zao. Hizi viwanda kubwa zika collapse. Saa hizi vile tunaongea, trucks za miwa kutoka Uganda zikiingia kwa hizi viwanda za West Kenya za Busia hapa na ile ingine zimejaa hivi. Mkulima wa kawaida ako wapi? Mkulima wa kawaida ako wapi? It's like this, tunachezewa na tunaomba serikali kuu iingilie hii maneno. Ndio sababu yule mkulima ambaye hiyo kiwanda imejengwa kwa area yake anufaike. Atanufaikaje kama miwa inatoka Uganda surely?
Wacha sukari, kuna miwa pia inaletwa kutoka nje, hasa Uganda inakuja hapa. Huyu mkulima na ile miwa analima atauza wapi? Imesababisha mpaka bei ya tonnage kwa huyu mkulima imerudi chini. Sasa huyu mkulima, jamani, kama serikali mnataka Wakenya wanaoishi magharibi mwa Kenya wafanye nini? Ukulima wa miwa ndio imekuwa ukulima ambayo imekuwa ikitusaidia kwa sababu ukulima wa mahindi imerudi chini na bei hakuna. Watu wa Uasin Gishu wakaona afadhali watoke kwa mahindi wakuje kwa miwa. Wengi sasa ukulima wa miwa unanawiri na unaendelea, lakini ikiwachiliwa sukari za kutoka nje zinaingia, tutasaidiaje wakulima wetu? Serikali tafadhali, sijui kama ni lugha gani mnataka tuwaambie, mjue kama Wakenya wakulima wanaumia. Tungependa serikali isikie sauti ya sisi viongozi wa mashinani, sababu kule juu kumekuwa na malumbano mingi na siasa mingi mpaka wanasahau hapa chini kuna watu wanaumia. Kwa hivyo sasa imekuwa ikiimbwa, kuna waheshimiwa wabunge wanakutana kwa mambo ya ukulima wa sukari, lakini hakuna mabadiliko mpaka sasa. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tunawangoja na wakulima wanaumia na sisi ndio tuko na hawa wakulima. Kwa hivyo sisi tunataka serikali ichukue action kufuatana na sauti zetu sisi tunaongea, ndio sauti ya hawa wanyonge wakulima walio chini.